Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Hebu aliyepata asome. Tamani leo tuombe kidogo na usiache kuleta yale mahitaji yako ambayo tulisema siku zile tutayaombea, na usisahau kwamba siku ya mwisho tutayatolea sadaka. Nahumu 1:2. Naona natafuta Nahumu leo sipati, nimebaki. Jana tuliangalia aina za mashujaa wa imani. Nikataja shujaa wa kwanza ni nani? Jamani, twendeni basi pamoja. Kwa nini aliyekuwepo leo amfundishe ambaye jana, aliyekuwepo jana amfundishe ambaye leo ndo amekuwepo. Bwana asifiwe. Shujaa, aina za mashujaa wa imani. Taja shujaa wa imani aliye hai, shujaa wa imani aliyechoka, shujaa wa imani aliyekufa kabisa. Haibadiliki jina kwamba wewe ni shujaa. Kinachokutofautisha ni tabia. Jana tuliangalia sifa au tuliangalia tabia? Tuliangalia tabia za shujaa wa imani au tuliangalia sifa za shujaa wa imani? Sifa, eh? Ah, twendeni tutaje moja. Eh? Eh. Twende tutaje sifa moja ya shujaa wa imani. Mwingine? Eh? Oh. Tutajeni basi zile ambazo jana nimesema hata moja. Eh? Ah, tulisema sifa kwanza za shujaa wa imani. Moja, aliye hai awe na neno. Alizungumza mwalimu hapo. Awe na neno. Kuna tofauti, ingekuwa na projekta, kuna neno na neno. Neno la Mungu lazima iwe na herufi kubwa. Mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa na kwa Mungu. Kwa hiyo shujaa wa imani lazima awe na neno la Mungu. Neno, Biblia inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi mioyoni. Ukiwa na neno la Mungu linakuwa na sifa moja. Biblia inasemaje? Neno la Mungu ni taa na Zaburi gani hiyo? Eh? Eh? Mia na neno lako ni taa na nuru ya miguu. Kwa hiyo ukiona shujaa wa imani aliye hai anakuwa hai kwa sababu ana neno la Mungu ambalo ni taa na nuru ya miguu yake. Jana tulisema, si ndio eh? Tukasema sifa ya pili ya shujaa wa imani aliye hai ni muombaji. Hamkuweza kukesha hata na mimi masaa matatu, hata lisaa ni moja. Ina maana mtu ambaye ni shujaa wa imani lazima aombe. Na kuna kitu watu hawaelewi. Nilikuwa nawaambia watu, kuomba hakupo kwa mtu mtakatifu tu. Kuomba hakuko kwa mtu mwenye shida tu. Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Yani our life depend on prayer. Ukiona mtu aliyeanguka kiroho alafu aombi, huyo ni shujaa wa imani aliyekufa. Lakini shujaa wa imani awe ameanguka kiroho saa 2, akiamka anaamka na maombi. Ndio maana nasema mwenye haki hata akianguka mara 7 atafanyaje? Atasimama, asikudanganye mtu. Mwenye haki anaanguka mara nyingi kwa sababu anatafuta haki, na mwenye haki ni kama mjasiriamali. Mjasiriamali mzuri ni yule ambaye akifanya mwaka huu akipata hasara anaamka tena anauza, akipata hasara anaamka tena anauza, akipata hasara anaamka tena anauza. Kati ya eneo ambalo nimeshuhudia mimi lina vita vikubwa vya kiroho ni Loliondo, ni hapa. Na jana kulikuwa na watu wanaangalia, umesoma neno Loliondo, maana yake nini? Mti mgumu, maisha magumu. Nimewahi kwenda mahali nikaulizia.
Mmoja alikuwa mhubiri wa Injili akafa kwenye mazingira ya ajabu ajabu, baadaye akaja tena mdogo wake naye akafa. Hairuhusu, ina limit watu. Sifa kubwa, kuna mahali ni kama hapa, ukija wanasema unakuja na mke wako mnashikana mkono hapa eneo hili la hapa, mnaondoka mmeachana kabisa. Haipendi ndoa ili eneo. Mimi tuna mahali pale tuna huduma, tunafanya huduma pale, nikawa nashuhudiwa na mama mmoja anatokea kanisa lingine sio la kwetu, akasema wachungaji wamekuja wakianzisha huduma pale, na mwisho wa siku waliondoka wamefarakana na huduma na wakafarakana na wake zao, kwa sababu jina la mahali pale lina jina linaitwa Suya, simba wa wale wadogo wadogo wakali. Kwa hiyo neno linakusaidia. Anasema neno la Mungu lina nguvu hata kugawanya nini? Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu hata kufanyaje? Neno la Mungu lina nguvu hata kufanyaje? Hata kupasua mifupa na mafuta yaliyoko linaweza kufanyaje? Sasa ukishaona watu hawaenda neno la Mungu, jua ndio wale pokea, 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 wakitoka hapa pokea, hamna. Hakunaga simu inayejaa chaji kama haina betri. Utachaji mpaka uchoke, lakini ukichomoa inaandika sifuri. Ndio maisha ya mtu ambaye ana neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu hata kugawanya mafuta na mifupa, imeandika hilo neno. Lakini ukiulizia hamna mtu anayejua hata moja. Tunaangalia kwa nini tumejengwa kwenye huduma za mlipuko, huduma za mafuta, huduma za uponyaji. Hakuna uponyaji kama mtu ajijui neno la Mungu. Hakuna. Kanuni ya shujaa wa imani, lazima ajue neno la nini? La Mungu. Lazima awe muombaji. Ya sifa ya tatu? Awe na Ibrania 11:1 anasemaje? Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani twaishi. Kwa imani tutamwona Enoko. Kwa imani Abili alifanya haya. Kwa imani Ibrahim alimtoa mtoto wake. Kwa imani, soma Ibrania yote utaona. Kama shujaa wa imani hana imani ni nonsense. Hana imani ni bure. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, angetokea leo hapa watu ambao mimi nawajua, mara moja tu watu wangekuwa wanajaa mpaka wanakosa viti. Lakini leo sisi tuna mapengo ya kutosha, mpaka vitu tumeondoa, kwa sababu hakuna mtu anayetaka fundisho na neno la Mungu. Na mimi nimekuwa nikikaa na watu wengi nawaambia fundisheni neno la Mungu. Miujiza ipo tu, tena inatengenezwa. Na mimi nikimleta mtu pale kanisani ni fire fire, lakini watu wanaondoka wanapigwa fire. Ukiwauliza kesho fire, hakuna anachoelewa. Nimewahi kukaa kwenye huduma moja, watu wakaja wengi, kuanzia saa 3 wako kwenye maombi, ni fire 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 fire. Mapepo yanalipuka ya mtu, wewe ambaye hajalipuka ya kwako. Kila mtu anaponywa kwa pepo kulipuka. Kuna anayeponywa kwa kupewa neno la Mungu ili limpe hekima kupita mahali ambapo anapashindwa kupita. Neno la Mungu ni taa. Kama ni taa, kuna giza ambalo basi tunahitajika kupita na hiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sifa nyingine?
Natoa sadaka.
Sadaka, mtoaji sadaka. Nikipita kwenye maandiko, kama ningekuwa na muda, kulikuwa na sadaka nyingi ambazo watu wanatoa. Kuna sadaka ambazo watu za amani, sadaka za unga, sadaka za manabii, sadaka za kuinuliwa, sadaka za mambo kadha wa kadha. Siku hizi watu wanatoa sadaka kwa kubembelezwa, kwa kusemeshwa sana, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Ibrahim alibadilishiwa jina kutoka Abraham kwenda Ibrahim kwa sababu tu alitoa sadaka. Na mtoaji wa sadaka yote muulize. Juzi tulikuwa tunamtania rafiki yetu mmoja ametupa korosho. Tukawa tunaambia, korosho bei gani? Akasema 3,000 na akatupa mbili. Tukamwambia, si kumbe ni nyingi sana, 6,000. Itakuwa tumekuweka bonde kweli. Akasema mimi huwa natoa hivi napokea hivi. Nimewahi kuona watoaji maisha yao yakiwa na baraka nyingi sana.
kuliko watu ambao wamekuwa wakila tu na hawatoi. Mungu atusaidie sana. Ingine tulisema mkweli, si ndio? Yohana 17:3 inasemaje? John 17, Yohana 17, 17. Yohana 17 inasemaje?
Yohana 17:3.
Ukisoma 3 unaruka unaenda 17 17.
3 anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
17 17 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Lazima mtu awe mkweli. Unajua watu wengi wanafikiriki kwamba watu wote ni watakatifu. Hapana. Watu wote tunapita kwenye dhambi, na ndio maana damu ya Yesu ipo. Tunahitaji kuwa wa kweli tu kwamba tumemkosea Mungu na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapokuwa wa kweli mbele za Mungu, Mungu anatusamehe. Ingine upendo na utu wema. Lazima mtu shujaa wa imani awe na upendo. Ukiona mtu anaenda kwenye maombi kila siku hapendi mtu yule, sio mtu wa Mungu. Kitu ambayo Mungu ametupa kwa nguvu kubwa, amri kubwa na waachia ni nini?
Upendo.
Amri kubwa na waachia. Kuna amri ndogo ndogo, lakini kuu ni nini? Mpende jirani yako. Sio kama nafasi ipo, mpende jirani yako kama nafsi. Kule mjini siku hizi tuna usemi unasema mpende jirani yako kama nafasi. Si na wewe unasemaga hiyo? Kama usemi hivyo, mbona una vitu vingi lakini hana? Mbona analala njaa? The Bible say love your neighbor. Love your neighbor. Mpende jirani. Na kati ya watu unaweza kuwachagua ni marafiki, lakini majirani huwezi kuchagua. Huwezi. Huwezi kuchagua jirani. Huwezi kuchagua jirani. Darasani mtapangwa according to mwalimu. Kila mahali mtapangwa tu kulingana na mwalimu. Lakini leo nilitaka tuangalie, jana niliacha swali moja. Wanaokumbuka nilisema swali gani hilo? Nilisema swali gani hilo jana?
Shujaa wa imani analindaje njia zake?
Haya. Shujaa wa imani analindaje njia yake? Ukiangalia Nehemia kama Naumu anasema yeye asetae, Naumu 2, yeye asetae vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako. Hivi viuno vinakwenda kimoja, how many waist? Unaona ngapi? Jina lako? Loveness. Loveness. Kuna saa itaitwa jina love au loveness. Nimetaja vizuri. Biblia inasema ningekuwa na Biblia ya Kiingereza ningeangalia, lakini sina hata ya Kiingereza wala Kimasai hapa. Anasema vitie nguvu viuno vyako. Ina maana viko vingapi? Nani hapa na kiuno zaidi ya moja? Kwa nini Biblia inasema vitie viuno? Sasa tuache hiyo, tuingie kwenye ilinde njia. Ilinde njia. Angalia Zakaria. Zakaria 2, usisome kwanza nione hicho kitu tunachotafuta. Zakaria 2:1. Kisha nikainua macho yangu nikaona natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Natazama yule malaika alivyosema nami, akasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio, akamwambia yule kijana huyu na kusema, Yerusalemu itakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 18, no, Mathayo 8:18, 28, Mathayo 8:28, Mathayo 8:28, Mathayo 8:28. Inasemaje? Naye alipofika ng'ambo katika nchi za Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanaotoka makaburini, wakali mno, na hata mtu asiweze kupita njia ile, wasiweze kupita ile njia ile. Sasa kwa nini shujaa wa imani anapaswa kulinda njia? Kwanza tuangalie njia za shujaa wa imani ni ngapi? Moja, njia za shujaa wa imani. Moja, maombi ametaja. Nyingine nyingine, nyingine, nyingine jamani, nyingine nyingine, nyingine. Mimi naomba nikutajie njia za shujaa wa imani. Kwanza, moja, imani yake yenyewe. Imani inapiganiwa. Ya pili, uchumi. Uchumi. Moja, imani. Pili, uchumi. Tatu, afya. Waraka wa Yohana 1:3 inasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo na kuwa na afya kama vile roho yako. Roho ni imani. Roho ni nini? Ni imani. Bwana asifiwe. Roho ni nini? Roho ni nini? Tuelewane jamani basi. Leo hatujasifu, leo hatujaabudu, lakini lazima iende hivi hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwa mimi nakabiliana na mazingira yote. Siku moja tuko kwenye mstari wa watu 1500 pwani. Nikalalamika tena, tulikuwa tunapiga mstari mahali ambapo kuna nyoka, kuna nini, tutaingia kwenye huduma moja ambayo ilikutanisha watu Tanzania nzima. Nikaanza kulalamika. Nikasema sasa huyu mtu kama walikuwa wanajua watu ni wengi hivi, kwa nini wasingeanza saa 10 wafungue mlango? Maana tulikuwa tunapitishiwa chombo fulani cha kudetect kama tuna mabomu au tuna visu au nini. Kwa lazima uingie mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa sababu ya uhaba huo na wingi wa watu, tunapaswa kula mara mbili. Chai tunakunywa saa 4 na chakula tunaanza foleni saa 1 mpaka saa 3. Watu wako foleni waweze kula chakula. Mtu mmoja akaniambia usiruhusu kitu chochote kikutoe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Jenereta isikutoe mikononi mwa Mungu. Sawa eh? Wewe sikiliza neno la Mungu hata kwa uchache huu utapata tu kilichokuwa kimepangwa leo cha kwako. Bwana asifiwe. Usitafute hivi kwa nini mimi silaumu mtu yote siku hizi, nalaumu maisha yangu. Sasa ningekuwa nao hela, si ningekuja na gari na seti ya vyombo, ina waimbaji, ina majenereta makubwa, nafunga tu, sitegemei hata ya mtu. Kwa hiyo sometimes we are supposed to blame ourselves and not otherwise. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema walikuwa hao Wagerasi wanakaa makaburini, lakini wanakuja kukaa muda wote, wanalinda mtu asipite njiani tu, hawana shida. They don't have any problem. Wana shida na nini? Na njia. Wana shida na njia. Hebu brother njoo na labu njoo hapa. Njoo hapa tufanye demonstration. Yeah, hao hao. Sasa huyu atarudi kule. For so long brother, simama wewe hapo. Wewe labu niendea. Yeah. Sasa sisi hapa ni wale Gerasis hivi geuke. Hivi kwa mfeso. Unaona eh? Nafikiri hapa nikisogeza hivi itakuwa sawa sana. Na sisi nyuma yetu si kuna watu. Tunaweza kugeuka tukaangalia kuna watu, si ndio? Si kuna vitu vingi au kwako hamna watu, ningepaswa tugeuke wote pamoja. Hebu geuka na huko kwako. Si kuna watu? Na huko si kuna kila kitu. Sasa sisi hatuna shida na nyinyi. Hii njia ni uchumi.
Tukiruhusu tu uchumi, umepona kielimu, umepona kiroho na kimwili, maana hakuna mtu mwenye pesa anayeteseka. Kwa hiyo tutakaa hapa, kama ni shamba linapita la lavu, njoo uone sasa anapopita yeye, hatuna shida na kule, si unaona? Kwa hiyo akifika tu hapo ni uchumi wake tunamzuia. Hawezi kupita huko nyuma wala hawezi kupita wapi. Kwa hiyo vyovyote vile atasimama hapa. Kwa hiyo akigeuka sisi hatuna shida naye. Geuka kule. Hatuna shida naye. Kwa hiyo mpaka apenye hapa, hawa mapepo ya Wagerasi wanasimama. Ndio maana unaweza kutana na mtu anateseka kiuchumi, analima, ikifika mahali pa kuvuna inaharibika. Anapata mshahara, ikifika mahali anapokea watoto wanaumwa mpaka mshahara unaisha. Unalea mtoto mpaka inafika mahali umepeleka chuo kikuu, amesoma, ndio ameanza kupokea tu hela, anaanza kuwa mlevi. Kwa hiyo akija tu, sisi tumekuwa hapa tunalinda tu njia, tunalinda tu njia, tunalinda tu njia. Sio kila vita inayokukumba wewe inakukumba maana ni vita iliyokuja. Inalenga ulichobeba mkononi. Kwa hiyo uchumi ni kila kitu. Kuna wakuu wa giza watatu wakubwa, wakuu wa giza wakubwa watatu. Mmoja anashughulikia uchumi ili usije ukapata sadaka ya kutoa. Na kanisa lolote ambalo uchumi wake umeshikiliwa, ndio hii kwamba hakuna mshirika hata mmoja anayeweza kutoa sadaka kubwa, wakatoa ndogo ndogo ambayo haisaidii kitu. Na mimi nimewahi kwenda sehemu zingine, ukimaliza hivi bahasha zinainuka huku na huku, ukiachia na ile ulionayo mkononi, tunakwambia kwa heri. Wako rafiki zangu wameenda kwenye mikutano, anamaliza anapewa gari. Sasa wangapi watu wenye magari hapa? Sasa wangapi hapa wana mshahara wa laki, useme tu wakitoa 10,000 10,000 tumevuka. Wewe unao roho tu. Hamna kitu ulionao. Shetani hana haja na wewe. Mtu mwenye roho acha ieme. Shetani hana shida na mtu mwenye roho. Na nenepa mpaka unenepe pendezeje. Kama una hela, shetani hana shida na wewe. Hakuna kibaka anayefukuza mtu ambaye hana kitu. Hakuna. Hata siku moja hakuna. We lala pita zako. Bwana mimi napitaga usiku hapo sikabwe. Ukabwe na nini sasa? Ukabwe na nini? Nani anataka dhambi ya bure? Simu ulionayo ni kia inaitwa ST. Ni nani ile inaitwa Jewaga? Sio kisoswadu kitunza line, kisoswadu ni maana. Inaitwa nini? Inaitwa hiyo simu ki item. Na bata yenyewe zimefutika kabisa. Akukabe nani sasa apeleke zangu? Yaani hata akae na akukabana na wewe kwenye kona, umekonda hali mbaya. Pita tu ile nani anaamka. Mimi niliku. Yaani sometime hata simba akiinua kichwa porini anaangalia hii ni dhambi tu. Hawezi kuinda swala, achafue mdomo wake, anawinda tembo, ni ng'ombe likubwa, aidha nyati au nyumbu. Sasa akawinde sungura simba. Mbona mimi hawanilogaji? Wakuloge na kipi? Una nguo nzuri, una ile ile bendera ya Chadema, una ile ile huo unasukaga ile ile. Hata akija bahati mbaya afanye huyu ni Mama Hosea. Kwa nini? Anajua tu unasukaga Kilimanjaro akupeleke hapo. Kuna maiti zingine zinakaka mochwari hata siku 14, maana kuna kaka wa Dar es Salaam, kuna wapi, kuna wapi, kuna wapi, kuna wapi. Kwa hiyo kuna chakula, kuna nakumbuka bro, siku ile tumeenda kwenye msiba moja, kuna buffet tatu. Watu wanaomba, wauni wa mtaani wanaomba mazishi iendelee. Wewe mwenyewe unakufa tu hapo, hela ya mochwari shida, jeneza ni la kuungaunga. Nani atahangaika kwenye msiba wako? Wanawaza tutamzikaje? Sio tunawaza tunamzikaje, tunawaza tu wewe ufe. Wewe cha msingi wewe kufa tu, maana utatolewa daa, utapakizwa ndege, utaletwa Arusha. Kila mtu atakuangalia. Una uchumi, una pepo baya kuliko jini mahaba. Una pepo baya kuliko jini lingine lote la sukari. Unakaa uteseka hapa. Kemea tu maskini. Kuwa tu na hela, kila mtu atakwambia mzee, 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 mzee.
Wewe una hela kwenye familia yenu, wewe uulizwi hata soda, unapewa tu Fanta Orange au Sprite. Basi. Una maana. Kwenye kikao cha ukoo unasema unaambia toto na wewe nyamaza, fulani ongea. Huna kitu, utahudhuria kanisani kwenda kulia ili Mungu akusaidie, sio ili Mungu akubariki, ili utoke kwenye maana yenyewe chakula ni ya kudownload. Yaani wewe dagaa unanunua dagaa la 500, ngogwe, bamia, hoho, biringanya, nini tena ingine, karoti, nyanya, vitunguu. Inakorogwa, unapiga chenga za kusaga dagaa kwenye hiyo sarakasi, haupati hata dagaa moja, maana zimepoteleana. Nishaenda nyumba moja nikakaribishwa, ili nakula nyama, kumbe mama amebananisha nani biringanya. Piga kona ya kwanza biringanya, piga ya pili biringanya. Inabidi niangalie wenzangu mdomoni wanatumia mziki gani, mbona wanatafuna muda mrefu? Sasa nani anahangaika na wewe? Unachukua robo kilo uunge na biringanya ili watoto mshindani. Umepata? Nani pepo gani likupeleka? Hiyo yenyewe ni pepo. Hiyo yenyewe ni pepo. Umaskini wa kushindwa kula ni pepo. Unajua kwenye kitu mimi naombaga Mungu, bora nishindwe kula lakini kipo. Sio niwe na njaa alafu sina. Maana kuna watu wana njaa hapa, anakula kila kitu ashibi, stili wala tu ndio ana. Na atafuti sasa hana. Kwa hiyo shetani hana shida na wewe. Hana shida na wewe, ndio maana una pepo lolote, una ugonjwa wote. Sababu njia yako iko. Umesha kunaga mtu anayesema ambaye hasuki vizuri, havai vizuri, haongei vizuri, hana nyumba nzuri, hana bwana mzuri. Yaani anaendaga kama mbuzi aliyepotea huko Magaiduru. Nani anakusema sasa wewe? Si utakaa tu utasema mbona mimi sisemwagi? Wewe tena kujishindanisha maisha yako na kina Diamond na wewe ulioko hapo. Lazima aseme kila siku anatoa kibao. Kama sisi tuna watu wanatusema kila siku, maana ukiinua tu kichwa hivi wameanza na yeye, na yeye, na yeye. Hebu tafuta uchumi usimame, kama watu wanaweza kusema umeanza kujisikia. Kumbe hatujaanza kujisikia. Ni ubize tu kwamba lazima utafute hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo shetani ana uchumi ndio kila kitu. Huna nguo unaweza kuvaa kila siku. Yaani mwenzako anavaa nguo, yani anavaa nguo ukienda unaendaga tu wewe kwenye ile mkokoteni. 500 500, elfu elfu kwa pala mzungu ndio unavaa. Hakuna siku umenyoka dukani au ukasema naomba hii ya laki. Maana ukitoa inabidi unajigundua hajanishika kweli. Sijagongwa kweli. Lakini mwenzako kila sherehe anavaa laki, laki na nusu, laki tatu, laki mbili. Sasa wewe kidogo na mapepo ni sawa, maana anashindana kwenye uchumi. Kwa hiyo wachawi ni wengi wamlete chini. Wewe wanakuleta chini kwa kipi? Msuko ni ule ule. Ukijitahidi sana utasokota rasta ya moja kwa haibadilishwaji. Rasta uzuri wake ni ukifanya tu hivyo unasokota kila siku. Jambo ni gani? Jambo ni kwa ajili ya wewe. Rasta ukiwa kichaa ni bure. Ukiwa na akili timamu kusokota ni 30,000. Hawaelewi. Ukiwa kichaa rasta zinajisokota zenyewe. Lakini ukiwa na akili timamu lazima ulipe 30,000 usokotwe. Umeona kazi ilivyo sasa? Kwa shetani anawapa watu wake bure. Bure. Kwa hiyo kitu ya kwanza tulioshikiliwa watu wote hapa ni uchumi. Kuna mtu hapa hana kuku, hana mbwa, hana bata, yuko tu na roho yake mwenyewe hapa. Utauza nini hapa? Kwa hiyo unakuja tu kanisani, ikisemekana kila mchango unanuna. Ili ukinuna mapepo yanakujaa. Sababu unanunaga tu. Lakini ikisemekana mchango wa 1000 unaleta hata mayai ya kuku zako hapa. Lakini una kitu yote Mungu wangu.
Shetani anachofanya ni kupambana mpaka arudi kulala. Yaani urudi kulala. Shetani hapambanagi na mtu ambaye hahangaiki kuamka. Na kama uamini, nenda kakae ndani, ishi hivyo hivyo kimya, haupati magonjwa. Ya ugonjwa gani sasa? Kwa lazima apambane na wewe kiuchumi. Jambo la pili nimesema ni nini? Afya. Afya ni kila kitu kwenye maisha. Ili uweze kuomba, lazima uwe na afya nzuri. Uweze kusimama ndio. Yaani kuna mtu yani akienda kwa daktari, daktari amuulizi tena unaumwa wapi. Maana tayari daktari kwenye yaani amemwandikaga umekuja ile ile tatizo la kifua unaendeleaje? 2 mara 2 4 5, meza, kunywa maji mengi Gaspar. Ya ndio kazi ya kina Gaspar. Kwa nini? Ni tatizo hilo. Daktari si unisikilize tu leo inaweza kuwa ni mgongo. Lakini wewe umeshakuwa shindikana hapa kwa daktari. Ukija tu hii ni gari ya Nissan inawashaga tatu ovyo. Tu. Shetani anawatesa watu. Yaani unaumwaga tatu. Yaani unajua kuna wakati ambao unaumwa, yaani kuna mtu siku moja nilienda KCMC mwaka 2021 waliniloga kweli, yaani nililoga mpaka nikawa nimekubali yeye. Nilikuwa na sukari, kensa ya damu, presha, kifua, asma, figo. Wametaja magonjwa karibu 9 na ni hospitali ya rufaa KCMC. Nikaja siku moja nikakaa ndani nikahesabu, nikaambiwa nayo cholesterol. Sasa cholesterol na mimi natoa wapi? Nikaambiwa magonjwa mengi mpaka nikarudi nikamwambia yule daktari, yaani hata magonjwa tukigawana watu watatu bado itabaki. Yaani tukagawana ugonjwa mmoja mmoja. Yaani tungepata watu 9 kila mtu abebe ugonjwa mmoja. Ni mimi mwenyewe. Nikarudi kumwambia daktari, hata nikimeza dawa inapona hivi na hivi haiponi. Hapa ni lazima tu nikubali mimi naenda kaburini tu kwa hiari. Yaani magonjwa ni mengi, lakini kwa sababu nilipoenda kule nikaanza kushindana na wao. Kwa hiyo nikishika mic na kohoa kifua inanibana. Yaani nikifika tu hivi nikishuka naingia madhabahuni na nasikia naanza kukosa nguvu, naenda kuchoma sana. Mimi nilikuwa nahubiri mpaka na kanyula. Kama tu imefutika ningekuonyesha matundu ya kanyula. Yaani nachomwa nyingine napigwa, yaani nachomwa nyingine mpaka nakuja kuamka. Nakumbuka mara ya mwisho nilichomwa nyingine mpaka moshi unatoka mdomoni. Lakini ni kwa sababu tu anajua akiamka atakupiga. Kwa kitu ya kulinda, linda uchumi wako usipigwe. Nguvu ya mtu yote anayeishi duniani ni uchumi. Hata kama ni shilingi 50 ni yako. Hata kama ni 100 ni yako. Yaani ni heri 1000 yako ambayo unaisemea wewe kuliko 100,000 ya mtoto wako aliyoko Dar. Unageuka unasema, jamani lafu tumelala eti njaa. Anatuma laki. Kesho laki. Ni rahisi kwa mzazi mmoja kutunza watoto 8, lakini sio rahisi kwa watoto 8 kumtunza mzazi mmoja. Kwa hiyo ukigeuka huko unasema simu ya nyumbani. Unajua kuna mimi na ndugu yangu mmoja nikionaga simu yake wala sijadili, nafanya hivi. Maana siku aniambie hamna hela, lazima akwambie tu ni hela. Sasa huyo unayemwambia kila saa hela naye ana matumizi, anachoka. Ni sawa na uende kwa mtu ukachinjiwa kuku, uwe kila siku unafikiri utakuta kuku. Pengine alikuwa na huyo huyo mmoja, kwa kuondoa balaa atengeneze heshima akakuchinjia. Wewe unaona anao huko bila kuku. Waulize wamama wanaojipigaga perfume wanatokelezea, huenda ikawa nayo yoyote nyumbani hana, pengine tena anakazana. Kwa hiyo unapoombea uchumi ule mtoto wako, shetani akishajua huyu mtoto ndio anakubeba. Ndio maana shangaa mtu anaamka asubuhi anaenda kazini, kama sio anashambuliwa kuchoma choma visu afe, anafukuzwa kazi. Hivyo ule mtoto unayemtegemea anafukuzwa kazi, mnarudi, ulizoea kuishi kwa ajili ya mtoto, huna hata biashara ya viberiti, utaacha kufa. Unakufa sio? Ombea uchumi wako usiku na mchana. Ombea afya yako, afya yako. Shetani hana shida na kitu kingine, ana shida na afya yako. Pasipo afya yako huwezi kufanya chochote. Na wao wamekaa wanangoja njia, uamke malaria, uamke sukari. Mimi nilikuja nikasimama, nikaja nikapimwa KCMC, wanakupima damu umeishiwa. Wewe unafikiri kwamba ile hospitali wanaweza kufanya nani vipimo hela? Inawezekana hospitali kubwa.
Lakini naambiwa figo hamna. Nikafanya ultrasound, hakuna mahali sijaambiwa naumwa. Nikakata tamaa complete. Nikaona mimi naondoka. Lakini mwisho wa siku akaja mke wangu akaniambia hapana, tusilizike, tuende mjini. Tukaenda kupima, wameniambia damu iko 9, kule iko 16 inaelekea 17 inatakiwa kupunguza. Naambiwa magonjwa mengi, yani sijala dawa ya mtu, nikasema acha niende kaburini nikiwa sijameza. Nikaamua kusimama sawa sawa. Yalikuja kuisha yote, sijui hata iliko kwenda. Ghafla ikavimba mkono, mkono ukavimba mfupa. Hii hapa nikafanyiwa operation ambayo ndio nilikuwa nataka kuniua naye. Lakini ikavimba mfupa from nowhere, ikavimba mfupa mkono huu hapa na nyuzi kadhaa. Ikavimba. Nikakaa nikaenda kwenye operation nikachongwa mkono ambao sikutegemeaga kuna siku ningechongwa mkono. Kwa sababu anajua mimi nikisimama tu sina shida ya hela ya mtu. Mimi nauzaga maneno, napata hela. Mimi naishi na connection. Nitakusemesha tu utanipa hela. Si ndio brother? Si ndio? Utaelewa tu, mimi mtoto wa mjini. Utaelewa tu na nitaishi. Mimi nauza maneno napata hela. Sasa wakinikomesha mdomo na kula tena. Mimi waniache tu nitoke barabarani nitakula hela. Mimi nikutana na Muislamu, nitampiga swaga atanipa.
Amen.
Kwa hiyo kiherehere ya huyu akae ndani. Hatupigi shamba wala ng'ombe maana ana. Tunapiga afya yake. Ndio maana wanakupiga mtoto wa kwako, wanapiga utibu mpaka iishe. Kuna watu wale wametibu. Nakumbuka niliwahi tulikuwa na Noeli mlimani siku moja. Nikamwambia Noeli twende nyumbani. Sasa mtoto amevimba tumbo, yeye anakaribia kufa. Yaani nikileta tu hii sijafika mamake anampa mdomoni, sasa daktari mwingine ameniambia tukalete hii. Yaani nilileta machupa ndani karibu 7. Yaani hakuna hata moja mtoto anaye inayosikia. Nikamwambia sasa mimi nahisi Mungu hajatupa huyu mtoto. Sasa naona kwanza wache afe, tazaa mwingine, bado si vijana. Nikarudi kwenye maombi, kumbe kuna mtu alipita tu alijua ili nisiende kukaa kwenye maombi anibananishe hapo. Kwa kuna watu hapo wamebananishwa kwenye matatizo ili wachelewe hapo. Usikubali.
Amen.
Usikubali. Na usidanganywe na mtu kukuwekea mikono, utachelewa my friend. Kitakachokusaidia ni kilichoko ndani yako. Wajapani wana msemo unasema hivi, nguvu inayotoka nje ni mauti, inayotoka ndani ni uhai. Ukitaka uamini, chukua yai la kuku ambalo limebaki dakika moja kuanguliwa, we angua. Mimi nilishuhudia mamangu siku moja alikuwa ameona kuku wake amebakiza mayai, akasikia kuku mmoja tu amechomoza mdomo hivi, maana anaanzaga kutoa mdomo. Akachore chore, mamangu yeye akajifanya Mkristo kubwandua, akafia hapo hapo. Nikamwambia aje hapa atoe mwenyewe atajua atagonga gonga, si anaona? Wewe katoe. Nguvu inayotoka ndani ya yai ni uhai, inayotoka nje inabonda lile yai. Kitu moja tu ndio inaanzaga juu kwenda chini. Unajua ni kitu gani hiyo?
Kaburi.
Kaburi ndio inachimbwaga juu kwenda basi, nyingine zote inaanza kidogo. Hii miguu yako ya kukimbia, omba kwa nguvu zote, pambana, omba. Unaanguka leo, kesho utasimama. Usikubali kukata tamaa. Unajua mimi nawapenda sana watu waliokuja hapa. Watu waliokuja hapa, hakuna hata mmoja anayetaka muujiza mwingine. Anataka tu kumjua Mungu ili asimame na miguu yake mwenyewe. Na wewe utakuwa bora kuliko mtu aliyeamka hapa akakimbia kutafuta Yesu mahali wakati uko hapa. Watu wa siku hizi kwa nini hatuendelei? Nenda kwenye makanisa mengine tu utaona kuna makanisa watu wanatulia wanafundishwa. Lakini sisi tumekuwa ni watu ambao tunakimbia, tunakimbia. Tumekuwa na changamoto ya imani ya kuhangaika. Linda uchumi wako. Ukishakuwa na uchumi, hakuna siku utapewa nguo ya kimashetani. Hivi nilikuwa naambia mtu siku moja, unajua leo hii mimi ningekuwa ninao hela zangu, Mungu amenibarikia, lini nakuja kupokea sadaka ya kimashetani? Lini nakuja kupokea la ushoga? Hivi wewe leo hii umeletewa milioni 200, unaambiwa tusema lesbian and gays is a human right. Mimi naamua tu kusema sifanyi mimi. Sasa usikate hiyo kipisi ukaitupa. Na kuambia nitapewa milioni 500. Hiyo milioni 500 nitakuwa kama jana. Tayari. Ndio.
Kinachowaingiza vijana wengi. Sisi tuliona mahali tulikuwa tuna 300,000, vijana wanapewa 300,000, 200,000, wanaingia kwenye hiyo tatizo sababu hawana hela. Je, tungekuwa na hela? Huo na usemi mmoja nawaambia watu, ukianza kuchagua ujue wewe sio maskini tena. Kuna watu wanakula bora kula na sio kula bora. Hivi unajua kuna mtu waga yeye anaenda kutanaga na chakula mezani. Unajua hiyo? Anakutanaga na chakula, lakini kuna nyumba zingine zina ratiba ya chakula. Jumatatu wali maharage, Jumanne kuku rosti, Jumatano makande, Alhamisi, Ijumaa vitu vinavyoshuka tu havihitaji sala ndefu. Wewe unafika tu mezani, unafika mara pup, unakula wali dagaa kwa nini? Au ugali dagaa kwa nini? Hatuna mpango. Kama mtaki kuleni mkalale. Lakini mwenzako anaamka, anajua anaenda kula chakula gani, sio msiba. Anaenda anakaona bamiaga, tumekutana na bamia la mia. Yaani hata tumbo yako yenyewe imeshazoea chocho, haijui barabara ya kunyooka. Si ndio maisha tunaoishi? Wangapi wana ratiba ya chakula hapa? Nyoosha mkono. Kwa nini una ratiba? Ni hauna uwezo wa kuitumikia. Mimi nimeshaletewa nyumbani kwangu hiyo ratiba na watoto wanasoma shule wamekuwa kichaa. Wameniandikia ratiba dhambi, sijui nini na nini, nikiangalia hii ni kutafutana majaribu. Kwa hiyo naifanya hivi, mtakula mtakacho pata. Nimebandua kweli nayo kabisa hivi. Kabisa. Nimeandikiwa, maana si watoto wadoni, hawana shida. Najua nimeandikiwa Jumapili hivi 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 hivi. Kanisani yenyewe ndio huko unapiga makofi saa zingine usipewe. Si wanataka kunitoa moyo. Mimi sitaki maneno na mtoto wa mtu. Maana sisi wenyewe tulikuwa tunakula ugali unachanganywa na chumvi na mafuta. Kwa hiyo saa zingine tunaufanya wenyewe, tunatengeneza self container kwenye ugali. Unajua ni self container na choo bafu huko ndani. Kwa hiyo kwenye ugali inakuwa ni baga au pizza. Inakuwa na chumvi, inakuwa na mafuta, unakula hivyo hivyo, hautaki kalale. Lakini siku hizi wanatuwekea nini? Jumatatu wali kuku, wali nyama, rosti, maana yake viazi na ndizi na nyama ya rosti na kadhalika hapa chini. Hiyo ratiba huwezi kwenda nayo mjomba wewe naye kuona. Lazima utacho. Kwa hiyo mpaka unaenda mbinguni wewe unakula. Ndio maana kuna watu hapa wanabananaga kwenye sherehe. Akianza tu anaona hii anaona yeye nyumbani kwake amezoeaga ananyokeaga sehemu moja tu. Sasa ukiona kwenye sherehe kuna buffet unajaza mpaka uonekani. Shida ni kwa sababu nyumbani una ratiba ya chakula, kwa hiyo yote inakusumbua, yote ni mpya. Yeah? Ndio inayotutesa. Uchumi ukishakuwa lazima unapoteza mwelekeo. Wewe nenda kamuulize Esau and Jacob, Esau na Yakobo, nini kilichomfanya yule jamaa akauza uzaliwa wa kwanza? Ni nini? Chakula. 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 Tunapoingia kwenye kumwomba Mungu atusaidie uchumi wetu usimame na afya yetu isimame, tutasimama kanisani, tutamwabudu Mungu bila maneno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nani anajua anaenda kula nini saa hizi? Wale wenye friji wanakulaga wadudu, wanakula bakteria. Inawekwa mboga kwenye friji ina zaidi ya wiki, inapashwaga, inaliwa, inarudishwa. Pasha rudisha, pasha rudisha, pasha rudisha mpaka iishe. Haleluya. Ampendi hiyo injili? Ndio mnapenda? Inaeleweka? Mshujaa wa imani, linda sana uchumi. Linda sana afya yako. Na ya tatu ni imani. Hii imani nitafundisha pole pole sana, na ikiwezekana hata nitafundisha mpaka kesho. Kati ya pombe mbaya duniani ni imani. Kati ya, yani, jaribu sarakasi zote mpaka hata kwenye juu ya transformer.
Nenda kapiga hata sarakasi juu ya transformer utapona. Nenda kapiga hata sarakasi kwenye mto wenye mamba, wanaweza wakukose, lakini imani. Oh. Niliona mtu akiachana na mke wake mchana saa 6 mchana, jua linawaka. Roho Mtakatifu amemwambia this is not your wife. Na akaamini habari ya huyo nabii, akaoa mke wa kaka yake, na yeye akaama naye Pente. Sasa usimzee Pentagon wapi? Akaenda. Kuna watu wako hapa, anaambiwa usiwekewe damu, usiwekewe damu ni unakufa. Kuna kanisa mpaka leo liko hapa, wao hawafanyi mazishi. Usiku mtu wao amekufa ni inapigwa sebene ya maana, watu wanaimba, wanakula chakula, wakimaliza saa kwenda kuzika, wanaambia familia pelekeni mtakujua ni sisi hatufiki makaburini. Hamna. Nimewahi kwenda mahali mtu ameambiwa vitu vyote ulivyoachiwa na baba yako ni mapepo, ni mizimu. Akachoma document za viwanja, akachoma nini, akachoma vitu vyote, akamaliza. Anakuja kusanuka, hana document hata moja. Imani hapa inafanya kuna mtu, kwani nini kilichotokea Shakahola? Watu wameisha wote kule porini. Wameambiwa fungeni mpaka mfe muone Mungu. Hakuna baba. Mbona huyo nabii hajafa? Mbona yeye hajakaa huko porini mpaka amuone Mungu? Eh? Nauliza kila siku hili swala mnijibu. Kwa nini inapofika habari ya mchungaji tunamnunulia gari, inapofika mahali kwa washirika tunawaombea? Eh? Imani, yaani unaambiwa hauwezi kufanikiwa. Mimi nimeenda nikaambiwa, mara ya mwisho niliambiwa toa sadaka inayouma. Toa sadaka yenye gharama laki na laki mbili unatoa, unajiacha mtupu peupe pe, unapeleka. Wako watu wenye maumivu hapo wanajua wametoa, hali zao mbaya. Oe, umetoa na bado uko pale pale kwenye ule msumari wa moto pale pale umetoa. Na nataka nikuambie, easy to get, easy to lose. Hakuna kitu kibaya kama kudandia gari linalokimbia spidi, maana ukikosa unasagika. Bora wewe usimame, nisubiri tu upande. Hatutaki kitu kinachoenda polepole, tunataka kitu cha haraka. Hata hicho cha haraka walitengeneza watu. Kwa hiyo hiyo imani, yaani huwa naambia watu sala kidogo ile unayoomba ndani ina maana sana kuliko sala unayoombewa na watu. Kuna mtu mmoja ameinuka sasa hivi kwenye Biblia anafundisha, hata jana nilimuonyesha Noeli, anasema amri 10 za Mungu ni ushenzi, ni uongo, ni ujinga, ni utaji. Nani amemuona huyo mchungaji kwenye Facebook? Asante sana mama. Kuna watu wanasema tochi yako sionyeshi. Lakini ka Google mtu anaitwa, siruhusiwi kutaja vile wanarekodi. Lakini ingekuwa sio hivyo ningewatajia jina lake. Kaangalie tu kanisa linaitwa The Word Ministry. The Word Ministry nafikiri. Amesema ni ujinga. Wanasema hiyo kwanza, yaani fungu la 10 ni ushetani. Biblia hamna. Kunywa pombe, kunywa, piga kila kitu, maisha yaendelee. Hiyo church ni hatari. Juzi kuna mwingine tena ambaye amesema sema Biblia ni kitabu cha kishetani. Haifai. Sasa ukishaona Biblia imetukanwa haipo tena, kifuatasho IPV. Ni wewe ndio utaambiwa sasa kwamba wewe hufai. Sababu ni kitabu kilichodumu miaka. Imani imewatesa watu. Mtu anatoka hapa. Mimi nakumbuka kuna mtoto amebatizwa zaidi ya mara mbili hapa. Kabatizwa Lutheran, ameambiwa hiyo ubatizo ulibatizwa ifa. Twende tukakuzamia. Akazamishwa, akakutana mwingine ananiambia umezamishwa. Mimi kutana ananiambia umebatizwaje? Nikamwambia nikimwambia maji kidogo huyu ataniwaza. Nimebatizwa maji mengi. Ananiambia umebatizwaje? Akanipeleka Mathayo 2:38. Nikamwambia nimebatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ishia hapo hapo. Umebatizwa kwa jina la Mungu Baba, la baba yake huyo aliyekubatiza. Mungu Mwana na mtoto wake wa kwanza. Mungu Roho na roho yake. Kwa hiyo sasa wewe unapaswa upelekwe karibu na mto usomewe Matendo ya Mitume 2:38. Nao wakatubu wakabatizwa katika jina la Yesu kwenye maji. Chubui, ubatizo wangapi? Wa Utaungua wengi, lakini siku ukiwa mlevi wa imani umeisha. Yaani amini kwamba ubatizo uliopokea hata kama ni wa maji tone ndio ubatizo sahihi. Mbona umwachana huyu mume wako na kila siku? Kuna mtu anaweza kuambia umekoseaga wewe. Wewe umekosea wewe. Wewe umekosea, sitaji jina. Huyo bwana sio wako eti. Unaona mwenyewe ushaambiwa wewe achana na huyo. Sasa jaribu. Yaani hiyo inaitwa sumu, haijaribishwi kwa kulamba. Wala panga kali huwezi kutestia shingo inakata. Jaribu uone. Jaribu. Lazima ukubali kwamba ubatizo nilionao ni sahihi na imani nilionayo ni sahihi. Ni wakati wa Mungu tu ndio bado haujafika juu ya hicho ninachokiamini. Basi mimi nilifuatwa nikaambiwa, wewe hiyo kanisa unayo sio ya kwako kabisa. Yaani wewe ufanani na Uluteri. Unajua huku tu ndio mnaniona kawaida. Lakini nasema yaani mimi napiga show za maana kweli kweli. Na siwezi kufikiri mimi ni wa kawaida kwa sababu ya mtu mmoja. Macho mawili haiwezi kunifanya mimi nikate tamaa. Yako mawili. Wakati una macho 30 naona ni wa maana. Oh, na achana na wewe nafuata zile 10. Imani ya kwako ina maana. Siku ukiumba tu ukaanza kuruhusu imani zingine. Mimi niliambiwa nini jamani mara ya mwisho? Niliambiwa na mtu anaitwa nani? Kaambiwa Abraham. Nikamwambia, oh, ndio inakutesa. Hiyo jina Abraham ndio inakutesa. Sasa mubadilishe jina uitwe Ibrahim. Sasa si mtabadilisha kila siku atatokea mwingine anasema Ibrahim, hapana. Mimi na rafiki yangu mmoja mara ya mwisho alikuwa anaitwa Zawadi. Nikakutana mjini anamuita Zawadi. Zawadi anaambia hapa hapo. Mimi si Zawadi, naitwa akili za Mungu. Kwenye hiyo kanisa unabadilisha majina kila siku, si mnajua makanisa? Unabadilisha jina kila siku. Kuna mwingine akili za Mungu, kuna mwingine anaitwa Elisha, kuna mtu anaitwa, yani majina hivi. Akili za Mungu, yeye anaitwa akili. Kuna makanisa leo hii yanavunja ndoa upya. Hizi ndoa za Kiluteri zinavunjwa upya kwa sababu uliambiwa ulifunga katika shida na raha. Kwa hiyo kuanzia leo tufunge ndoa nyingine ambaye haina shida na hakunaga awali mbovu. Awali ni hata hiyo utakayefunga ambaye haina shida na raha bado itakuwa kuna shida, maana dunia ni ile ile. Msitu ni nyani ni wale wale. Tatizo ni nini? Msitu tu umebadilika. Nyani walioko Ngorongoro ni wale wale na walioko Simanjiro. Badilisha uende, ndoa ni ile ile, utakomaa tu kama chapati. Hakuna namna ya kupata chapati isipoungua upande huu na upande huu. Ndio maana amesema Yohana 16:33, ulimwenguni mtapata masumbufu, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda. Hakuna rahisi. Kama unafundishwa Injili kwenye semina hii, hakuna rahisi. Kitu ya kwanza, tafuta kitu cha kufanya. Kitu cha pili, iombee kwa nguvu. Kitu cha tatu, iheshimu. Tafuta kitu cha kufanya, iombee, iheshimu. Kama ni mgahawa, pika chakula ukiwa na akili iliyotulia. Sio unapika ukiwaza kikoba, unaunguza, unawaletea watu chakula haifai. Unaanza kusema umelogwa. Hakuna aliyekuloga. Nione unapika chakula kama ile ya kuko nyumbani ambayo unapika haraka haraka. Wewe unafikiri wateja wamezoea kula kama mume wako au watoto wako. Pika chakula mwanamke, tulia. Ieleweke mchemsho na chakula umerosta. Watu watakuja. Usigombane na wateja, boresha. Saa nyingine tunakula kwa wake zetu maana hatuna pa kwenda. Tunavuta mzuka wa chakula cha hoteli kifanane na cha nyumbani. Maana haifai. Sasa inapikwa mboga hamna inayoonekana imeungwa na mafuta, utafikiri imeungwa na maji. Umemletea viungo vyote, lakini tatizo ni lile. Sasa kwa nini usihame? Oh, mume akae nyumbani, anaenda tu kunywa chai kule kwenye ile hoteli kunywa. Mume ni kama Roho Mtakatifu, akae mahali pachafu. Wewe piga machakula yako kama unapika, unapikia nguruwe au mbwa, utakula mwenyewe. Siku akienda kupata anayejua kupika vizuri, utakuja hapa utapiga magoti mpaka wote sijida kama ile ya Kiislamu, lakini arudi nyumbani.
Wateja wanakuacha pale dukani, wanakuuliza kiberiti weke 500. Anaenda mahali anapewa keki, anambia karibu mpenzi. Mama anamuita mpenzi wa nini? Karibu mpenzi. Unataka nini? Karibu baba wangu. Sasa mbona mama, samahani mama, unaitwa nani? Unaishi wapi? Maana unaona kama vile ni malaika aliyeshuka anauza ile duka. Kila siku naacha duka la kwanza, la pili, la tatu, naenda kwa tatu, ona kingola, kingola. Sio kingola. Huna kauli kanisani, huna kijijini, huna barabarani, unaenda kama umekosea step. Unatusumbua kuomba kila siku, kumbe kitu kingine unaweza kukificha mwenyewe. Tulia, ombea kazi yako, heshimu kazi yako. Ni kidogo, iheshimu. Unajua bro, ukitaka ujue mke wako ana bidii namna gani, wewe kufa tu. Kaa kaburini miezi mitatu, unamkuta amejua kupiga nyumba rangi, ameanza kufanya kazi zote, anafanya, lakini ile saa wewe upo afanye. Anasubiri ile saa upo. Sasa tusisubiri huruma ya mtu yoyote. Tuombee njia zetu, tuombee imani yetu, tuombee vitu vyetu mpaka visimame. Yaani hakuna maombi ya siku moja yaliyowahi kumuinuaga mtu. Ndio maana tunasema kwenye madhabahu kuna pembe iliyojaa manukato. Nataka niwaambie nyinyi, mkisikiliza mafundisho mtaenda kuwa kama mlima. Hebu nenda leo kaongee vizuri. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anagombana sana na mke wake. Sana. Yule mama akaenda kwa mganga. Ule mganga akachukua chupa ya maji akaweka. Nafikiri mfano wa siku nyingi sana. Akamwambia yule mama, ukianza kusikia tu anaongea, weka mdomoni. Funga mdomo. Baba anapiga tu, mbona ajibu? Tu, mbona kimya? Siku mbili tatu ugomvi ikai. Jawabu la hasira ni upole. Maneno mabaya yanachochea hasira. Hebu chukua tu muda kukaa na Mungu mwenyewe. Nenda kaombe, yani omba ile sala yako. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye maombi mlimani, kuna mzee mmoja wa Kinyarwanda, nafikiri Msambaa sijui nini. Anaomba anasema, Baba, wanyina hapa ni watu wabaya, si waue, si waondoe. Lakini ni maombi ujue. Sasa yeye anaomba hivyo, na wewe omba ya kwako. Lakini kwa siku kweli wale Wanyiramba na Wanyaturu wanaotusikia ule mzee wanafanyaje? Wataondolewa. Kwa hiyo omba, omba, soma neno la Mungu, tunza imani yako, usiyumbishwe. Atakuja mtu leo hapa, si unaona mimi na watu wachache hapa. Atakuja mtu leo pale, atafanya tu hivi, watu wanadondoka na mnapenda kuanguka. Go. Ningekuwa watu 30 wameanguka wengi wengi hapa, ingeenea mtaani, amekuja baba wa Moi anaangusha watu wanadondoka. Si hata mama fulani unamuonaga leo amedondoka. Kwa hiyo mwenzako kesho unamuona amekuja, sio amekuja kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu jana mama Joy amekula mwereka. Wanakuja maana wanamuonaga ni superstar mtaani. Kwa hiyo lazima waje wote, waje waangalie. Ushindwe na hiyo roho ya kuamini kwamba kila anayeanguka anapona mapepo. Hata walevi wanaangukaga chini na ulevi haujawahi kuwaisha. Simama kwa miguu yako. Hatuna mic leo, leo ongoza maombi. Ongoza maombi ikifika 12 kamili ndio tunaondoka. Ombea watu walinde njia, ombea watu walinde uchumi wao, ombea watu walinde afya yao.
Unaweza kusimama, weka mikono yako juu. Lakini pia yale mahitaji tutaendelea kuyaombea. Yale mahitaji ambayo tumeanza kuyaombea jana, vile vitu vyote ambavyo hutaki. Weka mikono yako juu, tumwamini Mungu kwa dakika chache. Weka mikono juu kabisa, funika macho yako. Tamani kila mtu aombe. Tamani kila mtu aombe.
Unaweza kufunika macho yako, nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Pasipo imani hauwezi kuvuka. Natamani kuona watu wanaomba, sio watu wanaotaka kuombewa. Vile unavyoomba kuna vitu Mungu anaviachilia kwako. Vile unavyoomba kuna hatua unapiga mbele zaidi. Vile unavyoomba kwa ajili ya kulinda njia zako, kila Simama mbele yako, hakikisha unakiondoa. Haijalishi pana uzito, unashindwa kufungua kinywa, hata kama unashindwa kuomba, ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu itakuvusha. Ondoa kila aina ya misingi iliyosimama mbele yako, kila aina ya maumivu iliyopandwa mbele yako. Natamani siku ya leo njia yako ikalindwe, chochote ambacho umenyang'anywa kiweze kurejeshwa tena. Yuko mtu anatamani mambo fulani, lakini maneno yamekuwa mwiba, maneno yamemshikilia, maneno yamemzuia. Hebu sogeza kila ukuta, sogeza kila ibada, sogeza utawala wa giza, hebu sogeza maneno yaliyoachiliwa kwa siri, peleka damu ya Yesu. Usitegemee kwamba nitaombewa, tegemea kusimama wewe mwenyewe. Simama kwa miguu yako, omba, omba, omba. Habakuki anasema katika zamu yangu nitasimama. Leo ni siku ya kunyang'anya, wanyang'anye vitu vyako popote walipoficha, popote walipoficha, hata kama ni ndoa wameizika, hata kama ni huduma wameizika, hata kama ni biashara wameizika. Hebu tamani kurudisha, rejesha furaha yako. Asante anayenielewa, anayenielewa, asante anayemaanisha. Shujaa wa imani anatembea, asimami sehemu moja, anahakikisha anatembea ili kupigana vita. Usisubiri adui akufikie, piga huko huko alipo, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna mtu anashindwa kuomba, anasikia uzito, mizimu ya kwao haitaki aombe, na kila kilichosimama kimesimama mbele yako, piga, peleka damu ya Yesu. Kuna mtu anaomba, ita tu damu ya Yesu. Kama unashindwa kuomba, ita damu ya Yesu kwenye njia, kwenye afya, kwenye uchumi wako, yeketereposiki katika jina la Yesu. Kila kilichosimama ninasogeza, ninasukuma. Ufalme wa giza uliokamata mikono, uliokamata miguu, uliokamata kesho yangu, uliokamata uchumi, uliokamata afya, ninadai afya yangu leo, dai afya yako, dai afya yako, jinasue popote ulipowekwa kwenye hilo gereza, gereza la maneno, gereza la vyakula, gereza la fedha, gereza, gereza ambalo limezika huduma, limezika ndoa yako, limezika kesho yako. Dai, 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 piga kila mtawala, piga kila mtawala. Yoshua 1:5 Biblia inasema hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Piga kila aliyesimama, dondosha, dondosha, peleka damu ya Yesu. Asante anayemaanisha, asante anayemaanisha, asante anayemaanisha maanisha yeketereposaba kwa jina la Yesu ninapiga maneno yaliyosimama, viapo vya siri ninapiga kwa damu ya Yesu, marufuku ya kimauti ninapiga, piga, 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 jinasue, jinasue walipokuzika. Kila mtu anashinda kuomba, mizimu inamshughulikia. Maombi yako yatakuvusha, maombi yako yatakuvusha kuliko ya mtu mwingine, maombi yako yatakuvusha kuliko ya mtu mwingine. Omba, omba, yake maneno yamekuwa mchungu kwenye huo moyo, jinasue, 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 jinasue kwa jina la Yesu. Waliosimama wakaweka ukuta kwenye hiyo miguu yako, ninawapiga. Piga hatua mbele zaidi, piga hatua mbele zaidi. Kila pepo aliyetumwa kuzuia maongezeko, kuzuia hali ya hewa, na piga, piga kwa jina la Yesu. E Bwana.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.